Si ndio? Sinaona niko sawa.
Na ironda icio nĩ cia kĩ?
Ndio na ironda.
Ameathiriwa na funza katika mikono na miguu yake, lakini Francis Ngugi Watitu mwenye umri wa miaka 45 aliyekuwa askari wa ngazi ya juu wa magereza hadi mwaka wa 2010 anatudhihirishia weledi wake katika kazi yake ambayo kwa sasa haipo tena.
Quick march. Hot, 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 hot. Right turn. Stand at ease. Stand easy. Sawa. Ni kweli.
Ngugi anaishi katika nyumba hii yake iliyo katika hali mbaya, kuashiria uchochole uliomteka asiweze kujimudu.
Nimefanya Taveta, nikiwa very clean, nikiwa very clean man na very clean record bila mashtaka yoyote. Kiambu, Murang'a, hii Murang'a nimechunga mpaka hiyo hospitali mpaka Manasa walikuwa wananiuliza, na wewe na hii kitu umeweka hapa? Naambia wewe usijali wewe mama. Hii hata nikiwa hapa nauma hata yule mwizi ambaye ataweza kuja kukuimbia nini?
Juu ya shida ya kimawazo akaanza kukosa kwenda kwa kazi. Sasa akaambiwa hapa apumzike, lakini sio shida ya discipline.
Service namba yangu ni 24640.
Inadaiwa kuwa Ngugi alikuwa na matumaini ya kuimarisha maisha yake, lakini mambo yaligeuka shubiri alipopoteza kazi yake kutokana na mfadhaiko wa akili. Mkewe akamwacha na kwenda pamoja na wanawe watatu. Uongozi wa Wakfu wa Ahadi Kenya, ambao ni shirika linalowasaidia walioathirika na funza, ulimtembelea mzee huyu na kuahidi kumsaidia.
We are going to look, you have seen his house. He was lucky to have put up a very good house. It has got no mattresses, he has no food. We are going to appoint a caretaker in this particular homestead, the lady we have talked to. We are going to make sure that every day someone looks after him. He's given food, he's given beddings, so that he can also live and retire in dignity.
Wakfu huu pia umeahidi kufuatilia pesa zake za kustaafu ambazo majirani wanadai Ngugi mwenyewe alikataa kutia sahihi. Chris Oyer, QTV.